Hapa nipo na shabiki wa Simba, jina maarufu anaitwa kama Ngayonga. Mzee wangu kidogo, kama ukinipisha niongee na Yanga kidogo hapa tu balance story, maana tumezungumza na Simba. Sogea kidogo hivyo. Oe. Ndugu vipi?
Fresh, habari yako kwako mtangazaji?
Amani ipo?
Mimi naitwa Salumu Asmani Mtika, kwa jina la maarufu naitwa Sure Boy.
Jina maarufu anaitwa Sure Boy. Kwa nini umejiita Sure Boy?
Si unajua tena kazi chafu ya mwanangu pale wa jina yangu yuko Dar es Salaam Yanga Africa, anaitwa Salumu Abubakari Sure Boy, na mimi mwenyewe naitwa Salumu.
Kwa ukaona dhahiri nayo jiite Sure Boy.
Bora nijiite Sure Boy kwa sababu mimi mwenyewe mtani nakichafua vile vile.
Unakipiga vizuri tu.
Kama kawaida.
Kwenye uwanja mita 100 wewe namba ngapi?
Mimi ukinitupa 11 7 kama kawaida namwaga maji tu.
Kwa wewe ni kama Kisinda.
Hiyo usiulize.
Jesus Moloko.
Kama kawaida.
Leo Simba imeshinda goli 3 dhidi ya Mtibwa.
Hiyo ni kawaida kwa Simba. Simba na Mtibwa hiyo ni kawaida. Huwezi kuuliza hata mtoto mdogo kuuliza Simba na Mtibwa matokeo yanakuwaje, atakwambia Simba anashinda. Kwa sababu Mtibwa hana ubavu wa kumfunga Simba miaka yote. Hata ukimwamsha usingizini leo, kesho anafungwa tena.
Msimu uliopita pale pale Manungu Simba ilienda pale ikaachia pointi 2 ikapata pointi 1.
Ile wao wenyewe tu walijipangia matokeo. Ili mradi amfurahishe mtoto naye afurahi, ndio kama hivyo. Lakini Simba kiamua jambo lake anafanya anavyotaka. Hamna atakayemzuia.
Wanasema Simba kwamba gari ndio limeshawaka hili.
Gari kila siku Simba limewaka, ila wao wenyewe wanazembeaga sehemu moja chache tu.
Wewe unaiona Simba wapi inafeli?
Simba wanafeli kwenye uongozi wao.
Unapozungumza uongozi ni uongozi sehemu gani labda?
Wao wenyewe wana makundi sasa hivi. Simba sio mbovu, Simba sio mbaya. Simba ubaya upo kwenye makundi ya uongozi wao. Wameshajiwekea tabaka sehemu mbili. Kuna Simba wenye hela na Simba sio kwa na hela. Simba mangungu, Simba sio kwa mangungu. Ndio hivyo wanajiumiza wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo kuna wengine wanasema kwamba Simba Mangungu, Simba nani mwingine?
Wengine Simba mo.
Simba Mo. Wewe ni shabiki wa Yanga, mbona unajua siri za Simba?
Mimi si ndio naamka nao na nao hao wenyewe ninapo nao mtaani na wenyewe siri wanatoa wenyewe, na sisi ndio maana tunatamba kupitia siri wanazotoa wao, na sisi tunatamba humo humo.
Kimataifa unaiona wapi Simba?
Simba kimataifa watasogea mbele kwa sababu timu alobaki nayo mbele kama kumsukuma mrefu anajipigia tu kwa Mkapa hapo. Hamna kizuizi.
Horoya sio timu ya kubeza.
Uloya ushaisha wale. Kiwango kimeshuka sasa, sio Uloya ya miaka ya nyuma. Ingekuwa miaka ya nyuma iliyopita kweli Simba ingesema ana kisiki kigumu hapo mbele.
Michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wewe ulicheza na Al Hilal kutoka pale nchini Sudan.
Yes.
Na baada ya mchezo ule Al Hilal walisonga mbele.
Yes.
Kama ingekuwa wewe ndio ungepata nafasi ya kwenda mbele leo Mamel dhidi ya Al Ahly Karagongo 5.
Hiyo ni kawaida ya mchezo kwa sababu katika mabingwa wawili wanaposhindana huwezi ukafika wote wakapita. Lazima mmoja ateleze atoke, mmoja aendelee. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Yanga kuteleza pale kateleza kaangukia upande wa pili, na ndio kama hivyo unaona moto si kama kawaida tunaendeleza tu. Mtu akijichanganya tunampindua tunamgonga nyingi.
Mkimpindua
Anagongwa nyingi tu. Sisi hatuna huruma na watoto.
wanasema kwamba ungepita wewe pale amna amna ungechezea hata gongo 100.
Mimi nisingefungwa 100 pale.
Bingwa wa Afrika huyo Al Ahly.
Bingwa Afrika ni kitu cha kawaida. Kwani bingwa Afrika afungwi bwana?
Wewe mbona kuchukua ubingwa?
Anafungwa bingwa dunia kala 7. Sasa itakuwa bingwa Afrika ni vitu vya kawaida. Mpira ndio hivyo. Leo wako kesho mwenzio. Kwa hiyo huwezi kushindana nao.
Wewe ni shabiki wa Yanga, kwa hivi sasa kuna kesi hii ya Faisal Salum Toto. Kwanza nadhani unaifuatilia hiyo.
Mimi kesi ya Faisal mpaka sasa hivi naona kwamba mimi kwenye akili yangu imeshaisha. Kwanza tufuatilie swala la Faisal. Faisal anajua yeye mwenyewe ndo anajiumiza.
Kwa wewe maoni yako labda kama shabiki wa Yanga.
Mimi kama maoni yangu, shabiki wangu aendelee tu kukaza huko, kwa atapata faida anakokaza.
Mbona kama unaongea kishabiki, mbona kama vile unaongea nini?
Mimi naongea kiuhalisia ambao jinsi sasa hivi tulivyo Yanga na yeye jinsi anavyohitaji yeye. Yeye anahitaji manufaa ya kwake yaongezeke. Na klabu kama klabu inaonekana kwamba haitaki kumboresha maslahi yake. Kwa hiyo mimi nachoomba aendelee kukaza kudai maslahi yake. Nadhani maslahi yake atakavyokaza si atapata, lakini kama atafuata njia iliyokuwa sahihi atajua maslahi yake anayapata wapi.
Wewe unahisi Faisal wapi anafeli?
Faisal afeli kutokana na akili yake anavyomtuma au anayomsimamia. Afeli, yeye anaona yuko sawa.
Anyone yuko sawa.
Anajiona yuko sawa. Huwezi kumwambia mwenzako kafeli na wakati anafanya kitu anachokiona kiko sahihi.
Juzi hapa alikuja na mwanasheria yake pale TFF, Jasmine Razak. Amesema kwamba wamekuja kwa niaba ya kuvunja mkataba. Yanga wakatoa majibu kwamba huo mkataba sisi hatutambui. Mwisho wa siku ukitaka nini rudi kambini uendelee na mazoezi, ama hiyo timu inayokuhitaji tukae mezani tujue tunakuuza kwa bei gani. Jibu waliolijibu Yanga wako sahihi?
Kwanza Yanga hawajasema kwamba mkataba wa utambui. Yanga waliwaambia tu yule wakili wake bwana Fei na Fei mwenyewe ambaye bwana sisi swala la kuvunja mkataba. Kwanza Achana na Yanga, TFF wenyewe ilimwambia Feisal, wewe kutuandikia sisi barua ya kuvunja mkataba, sisi sio mwajiri wetu. Inatakiwa urudi kwa ajili wako, ukakae nao meza ili mpite mwafaka.
Ambao ni Yanga.
Mkishafikiana ndio mtavunja mkataba. Kama mtashindwa kupata mwafaka, sisi ndio tutakuja tunaingilia kati swala lenu. Lakini sio wao kuandikia barua TFF wavunje mkataba.
Walichokijibu Yanga sasa ni wapo sahihi?
Yanga walichojibu sahihi, kwa sababu Yanga hawajakataa kama mkataba na Fei hauko sawa. Mkataba na Fei uko sahihi, ila wao walichotoa kwamba walisema bwana, sisi Fei tumemfungulia milango ruksa. Aje mezani, tukae mezani, tujadili hili swala tumalize. Anachokihitaji yeye tutakubaliana, mambo yaende sawa.
Baada ya kutoa Yanga majibu hayo, lakini mpaka hii leo Feisal hajaripoti.
Muono wake na wakili wake, kwa sababu Yanga alichomwambia sio kama kumlazimisha aingie kambini. Yanga alimwambia tu bwana, milango iko wazi. Kama unaweza kurudi klabuni rudi, kama unataka kuja mezani tuvunje mkataba njoo mezani. Kwa hiyo Yanga hapa wanategemea kuna majibu mawili. Kuja mezani kuvunja mkataba au kurudi kambini. Asiporudi kambini, hiyo yeye ni hiari yake na wakili wake anavyomtuma. Ila kinachofuata sasa hivi watu wanachosikilizia, je, Feisal karudi kambini au wakili wa Feisal ameenda mezani na Yanga kujadili swala mkataba wa Feisal.
Mpaka hivi sasa Feisal yuko pale Maka.
Kama mimi mwanachama au mimi mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans sitambui kama Feisal ameenda Maka. Kwamba taarifa ya Feisal kwenda Maka mimi sijui.
Bwana, simu zipo za kimataifa hizi, simu za nini?
Simu ni vitu vya kawaida. Anaweza kawa na simu wewe ukawa nayo mimi nikawa nayo, lakini vitu vili tofauti.
Unamaanisha kwamba
vitu vili tofauti. Unaweza ukaedit wewe ukaona hivyo, maisha yanaenda.
Lakini tumemwona Feisal yuko Maka anazunguka Al-Kaaba.
Kumuona sio jambo la kawaida. Unaweza ukamwona picha ya mwaka jana ukaona mwaka huu, yote ni sawa.
Ile picha mwaka huu bwana.
Yeye anaweza kaitupia tu. Yeye anaweza akaitupia tu. Watu tukaamini bwana kweli huyu muuni yuko Maka ni faa. Lakini anaweza akawa Zanzibar akachuma karafuu fresh, maisha yanaenda. Sisi tunamtakia kila la heri, aendelee kugoma na mgomo wake, atapata manufaa.
Kwa wewe uamini kwamba Feisal yuko Maka?
Mimi siamini kwa sababu mimi sina uhakika kama ameenda.
Ili sasa uamini nini, upate taarifa gani?
Taarifa atakiwa wewe uko Maka atoe taarifa bwana, mimi niko Maka, na kwenye media kama hivi videos mtambue bwana kweli uko Maka pana lakini mitandao ni vyombo tu vya kawaida. Hata mimi naweza nikaedit hapa nikatupia tu. Bwana niko Marekani kumbe niko Mbagala Kiborogwe.
Tumeona kwenye kurasa yake ya Instagram ndo kaposti hicho kitu yuko Maka.
Ndio maana nimekwambia ndugu mtangazaji, anaweza akaposti kitu cha mwaka jana. Wewe ukachukulia kweli cha jana. Na watu tukaamini kweli huyu mtu yuko Maka, lakini ile picha inaweza kuwa mwaka jana. Kwa mimi sina uhakika zaidi moja kwa moja kama yule muuni yuko Maka. Mimi naona kama muuni kama muuni mwingine tu.
Muuni mwingine.
Kwa mambo anayoyafanya.
Mbona kama umepanic hivi mashabiki wa Yanga?
Mimi Panic. Mimi naongea kiuhalisia kwa sababu mimi naongea kitu ambacho kiko moyoni mwangu na wala sipanic.
Ili ni dukuduku sasa unalitoa kwamba yule ni muuni.
Na ndio maana mimi namtakia kila la heri aendelee kugoma na mgomo wake ili apate manufaa yake anayoyahitaji.
Athara zake nini labda baada ya mkataba kumalizika?
Yeye atajua yeye kwamba yeye atajua na klabu yake iliyomwajiri.
Kimaono yako sasa, kisoka soka, kishabiki.
Kwanza kwa muono wangu mimi bado ana mkataba wake sasa hivi, bado ana mwaka mzima. Tukiacha msimu kesho bado ana mwaka mzima mbele. Kwa hiyo kama ataendelea kugoma nadhani kuna kitu mbele yake kitakuja, atakuja kulaumu. Kwa sababu lazima akubaliane kuna adhabu itakuja juu yake. Hiyo lazima tukubaliane kwamba mwajiri akiona kila siku anakuandikia barua urudi na akiandika kwa sehemu husika hautakiwi kurudi, basi sheria inafuata mkondo wake, itabidi ule bani.
Kwa mwisho wa siku Feisal ataingia kwenye kifungo ambacho kibaya.
Atakula bani, atatulia nyumbani, atavuna karafuu, maisha yanaenda.
Yanga hii unaiona kufika mbali shirikisho?
Hiyo sio jambo la kuuliza. Na unauliza moto na moto umewaka ule.
Wa Yanga hiyo.
Yoyote atakayokatiza mbele kafa.
Mnajiamini wapi labda Yanga?
Si unaona mziki wenyewe ule. Kuna mtu pale kila unamtoa unamuingiza chombo. Kila unamuingiza unamtoa. Si tofauti na wenzetu, akiumwa mmoja tu basi tumbo kila mtu anaumwa. Si hatupo hivyo. Akiumwa mmoja unaingiza mashine nyingine na inafanya kazi.
Wanasema mashabiki wa Simba hizi hela za Mama Samia, Simba inabidi wapate hela nyingi zaidi, nyie mpate ile hela kutokana na mashindano, ukubwa mashindano.